Habari mama.
Safi.
Naitwa Waziri Muuzi, mgombea wa wenyekiti wa serikali ya mtaa Makumbusho, Chadema.
Niambie.
Safi, mtendaji wako katukimbia hapa, hataki kuchukua fomu zetu.
Kawakimbia?
Hayupo ofisini hapa, tumekaa karibu lisali zima sasa.
Ah, kuna muda kulikuwa na nani hapa? Mida hii nilimpigia aje kata hapa. Hebu ngoja nimcheki.
Basi.
Alikuja, alikuwa anaangalia tu muhuri wake.
Sasa mtendaji angeweka basi tangazo hapo kwamba jamani nipo hivi. Tumekaa tunajua labda kaenda chooni.
Ngoja nimpigie kwa mara moja.
Maana kama nimefanya kosa kwa sema hamjatumia busara. Kwa sababu nimetumia busara kiasi, nipe hiyo.
Zile kule zingine.
Naomba hizo
Nafanya mambo ya kizamani hayo.
Tumeleta fomu ili zipokelewe tuondoke. Tena tuambia tuondoke. Mama utajijua mimi nataka fomu zangu.
Huwezi kunidai hapa.
Mama wewe unataka kuchukua fomu zangu umeniruhusu? Mimi ni polisi, mimi nadai fomu, nataka fomu zangu. Tumeingia wapi? Mimi nimeingia ofisini. Kaficha fomu, kaficha muhuri, sasa hivi anadai fomu. Kwa mimi sisi tuna matatizo gani? Sisi tunaongea. Nani kaingia ofisini kwako?
Hakuna mtu.
Analeta balaa lingine sasa hivi jamani. Anadai fomu zimeibiwa ndani. Haya, fomu kama anazipeperusha makusudi huko zinaondoka. Unaona fomu zimepeperusha, ushahidi, unaona, chukua ushahidi. Ofisi yake zinapeperusha fomu, alafu anasema fomu.
Kaji katupa fomu nje. Leta fomu, ingiza ndani hiyo. Mpe fomu, mpe. Mpe dirishani hapo hapo. Mpe dirishani hapo hapo.
Wakati anaipokea.
Hapo inapita
piga picha wakati anaipokea. Hebu
Anazitoa makusudi nje, anazitupa mtendaji. Hapo anasema wewe mtendaji, wewe tuengue. Sio kutuengua. Wewe tuengue. Tayari. Mtendaji, nazungumza hivi na yeye mwenyewe anasikia. Ameshajaza fomu zote. Amejaza fomu ya zetu za wagombea katika kipengele chake cha msimamizi wa uchaguzi, na pia amejaza fomu ya maadili. Cha kushangaza huwezi kuamini, anasema fomu za mwenyekiti hazionekani, akawa ananituhumu kwamba nimeziiba mimi. Mimi ndio ambaye namgombea, nataka fomu zangu ziwe mikononi mwake, ziwepo hapa ofisini, lakini ananiambia fomu zimepotea. Mungu sasa mkubwa, hakuna feni, hakuna AC ndani. Ukaja upepo, fomu zote zikakimbia, zimetoka nje. Nyinyi ndio mliokota fomu kamrudishia. Yaani tukamwambia sasa, kama uliweka kipengele hicho cha kunisingizia kwamba mimi nimeiba fomu zangu, Mungu sasa amekuaibisha. Madirisha yako makubwa, upepo umeingia, fomu zote zimeondoka. Kwa hata fomu yangu ya wenyekiti ipo kule, ipo nje. Kwa hiyo kama ikuonekana sikuiba mimi, na maana madirisha yako na upepo wa Mungu ndo umetoa fomu. Sasa kitu ambacho kilichofanya mpaka airudishe ile fomu ni mwandishi wa habari. Matukio yote hayo anayachukua, fomu zinavyopeperuka. Sasa mwisho wa siku fomu imeonekana ndani kwake mwenyewe, kumbe aliweka kwenye pochi yake. Alishaiweka kwenye pochi yake. Sasa hizi ni figisu figisu za kutaka kuenguana. Ni maana yake kwamba tunajua mtendaji ana maslahi na mgombea wa CCM. Kwa sababu mgombea wa CCM ni mjumbe wa serikali ya mtaa, ameshare naye katika mambo mengi sana. Kwa hiyo mjumbe wa serikali ya mtaa na mtendaji na huyo mgombea na maslahi na hiyo ofisi. Kwa hiyo hofu yake mtendaji kwamba labda akija mgombea mwenyekiti mwingine italeta shida kwa vile vitu ambavyo tayari wameshafanya maslahi. Na msii mtendaji, kwa sababu hapa anazungumza na yeye ndani anasikia, atende haki. Tunataka majina ya wagombea wetu yarudi na fomu zirudi. Figisu imeshaanza leo kwamba fomu ya mgombea mwenyekiti imeibiwa. Kwa hiyo tuna mashaka tutakapoona kwamba mgombea kainguliwa au tukiambiwa fomu haionekani, sisi tutadili na mtendaji. Kwa kuanzia sasa hivi tumeambiwa tusifanye hamasa, tuende taratibu, wala hakuna kupiga ngoma, lakini hapa hakuna kulala. Ipo. Asanteni sana. Alidi.
Ndugu waandishi wa habari, sisi kama wajumbe wa kamati ya utendaji wilaya ya Hai imetulazimu kuwa na presi ndogo tu ya dharura lakini yenye umuhimu wake. Tunataka tuzungumze mambo ya msingi matatu ambayo tumeyajadili kwa kina na kuona kwamba ni lazima tuseme presi hii kwa haraka ili wanahai wasikie kama wazalendo wa wilaya Hai na wananchi wakazi wa wilaya Hai. Lakini pia tutazungumza kwa maana ya taarifa hii tunataka aisikie mkuu wa nchi ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na IGP, lakini vivyo hivyo waziri wa TAMISEMI, kwa sababu kuna mambo muhimu sana kuzungumza kuhusiana na mwenendo mzima wa wakati huu ambao tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kwa hatua hizi za uchukuaji wa fomu na mambo yanayoendelea katika wilaya Hai. Moja, ninahitaji kujibu kuhusiana na tamko la DC wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya alilolifanya au alilolitamka tarehe 29 mwezi wa 11 wakiwa kwenye ukumbi wa Snowview, akiwa yuko na wagombea wa nafasi mbalimbali kwa ajili ya serikali za mitaa kupitia Chama cha Mapinduzi. Lengai Ole Sabaya kama mkuu wa wilaya tarehe 29 mwezi wa 10 2019 akiwa kwenye kikao hicho, ninanukuu baadhi ya maneno aliyoyasema. Aliyasema kwamba moja katika maneno ambayo tunahitaji mkuu wa nchi asikie na tunataka tukiyazungumza hayo machache ambayo tunayanukuu, tuzungumze kwa nini tunataka mkuu wa nchi asikie. Alisema Chadema tumetaka siasa ngumu, kwamba sisi Chadema tumetaka siasa ngumu, na katika siasa ngumu wao watafanya siasa ngumu, atatuchakaza. Huyu ni mteule wako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunategemea mkuu wa wilaya ambaye anatakiwa kulea vyama vyote vya siasa, kwa sababu wananchi wenye vyama vya siasa ni Watanzania. Lingine ambayo tunahitaji kulizungumza, tuna taarifa za uhakika, taarifa za uhakika. DC Ole Sabaya wa wilaya ya Hai amelipanga jeshi la akiba kwamba tarehe 8 watazunguka wilaya nzima ya Hai na watawachinjia ng'ombe. Lengo kubwa ni kama rushwa na sana kwenda kuwatisha wananchi wa Hai kwa ajili ya kufanya uchaguzi huu sio uchaguzi wa haki. Haya ni matumizi mabaya ya madaraka. Tunajua MG wetu, yaani jeshi la akiba mgambo, ni sawa tu na jeshi la polisi kulinda usalama, lakini leo wanatumika vibaya. Na majuzi mmoja kati ya MG wetu amevuliwa UMG wake kisa alionekana anaongea na watu wa Chadema. Hivi hata jeshi la polisi haliwezi kuongea na sisi Chadema? Au jeshi la wananchi haliwezi kuongea na sisi watu wa Chadema? Au jeshi lolote? Kwani kuongea tu na watu ambao wanaonekana wako kwenye mlengo wa Chadema ni makosa? Haya ni maswali ambayo tunahitaji IGP utujibu, waziri mwenye dhamana utujibu, lakini sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mteule wako huyu Ole Sabaya anataka kuvunja amani katika wilaya ya Hai. Mimi naongea kama mwenyekiti wa chama wilaya ya Hai kupitia Chadema na siongei kwa kumumunya.